Kwa sababu ninachoonyeshwa juu yako Loi, kilichoko moyoni mwako ni kwamba Mungu akufanikishe katika kazi ya mikono yako. Yaani ndicho unachotaka. Eh? Unanielewa? Lakini Mungu anasema atafanya zaidi ya kazi kwa sababu naona watu wamekaa, naonyeshwa ukoo wa Molel. Wewe unaitwa Loi nani? Molel, eh? Naonyeshwa Molel. Sasa naona kuna matambiko na kuna vitu ambavyo vilitokea kwenye ukoo wa Molel ambavyo vimekuja kukupelekea wewe kupita unapopita, lakini Mungu ananiambia anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Yaani wewe utavunja hiyo pattern, utavunja huo mfumo wa hao wakina Molel wa kukwama. Yaani mnafika maisha fulani alafu mnarudi tena chini, mnafika maisha fulani alafu mnarudi, lakini Mungu anasema atakutumia wewe kuivunja hiyo pattern iliyoko kwenye huu ukoo unaonyeshwa wa Molel. Unaamini hilo? Kama umesadiki basi imekuwa kwako. Sawa? Amen. Endelea tu kupiga simu yako. Hello? Kwenye line ya simu, hello? Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Sinoni Arusha. Nani ni fundi fundi? Nani ni fundi? Nani ni fundi? Yaani naona kama masuala ya ujenzi. Wewe ndo fundi. Mungu ananiambia kuna tenda ambazo anaenda kukupa. Mimi sikujui na unijui, lakini kama Mungu anaweza akajua kazi yako, basi anajua atakachoenda kukifanya. Na hizi kazi zinaenda kuanza mwezi huu wa 12. Mungu atakupa tenda ambazo zitabadilisha maisha yako wewe. Umesema unaitwa nani? Mudi. Mudi, Mungu anaenda kubadilisha maisha. Na kuona kwenye site tofauti tofauti, naona unafanya mambo. Usiogope, kama Mungu anaweza akaita jina la kazi yako na akakuita kwa kazi yako, basi Mungu huyo anajua. Kuanzia tarehe 29 ya huu mwezi naona kazi zinaanza kutokea. Mimi sikujui, lakini kama naweza nikakwambia kuhusu masuala ya kiufundi ina maana Mungu anakujua kwa jina na anakujua kwa kazi. Kwa kuanzia tarehe 29 ya mwezi huu Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Na mwezi wa 12 utakuwa busy sana, kwa sababu naona kazi kama tatu ambazo zitakuingizia kipato. Lisikie neno la Bwana, Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana Apostle, karibu sana Apostle.